Mtu mmoja ameaga dunia na mamia kusalia bila makao kufuatia mafuriko yanayoendelea sehemu mbalimbali humu nchini. Mwanamke wa miaka 62 alifariki maji baada ya kuzidiwa na maji alipokuwa akivuka mto Thiba, kaunti ya Kirinyaga. Haya yanajiri huku waathiriwa wa mafuriko ambao wameachwa bila makao sasa wakiirai serikali kuweka mikakati ya kudumu ili kuzuia mafuriko ya mara kwa mara. Laura Otieno na taarifa kamili.
Kwa zaidi ya saa 4, wakazi wa eneo la Gakungu walitafuta mwili wa mama mmoja aliyezidiwa na maji na kuzama Jumatatu usiku. Sofia Marego anadaiwa kuzidiwa na maji alipokuwa akivuka mto huu kuelekea nyumbani mwendo wa saa 1 usiku.
Mimi nilikuwa nyuma yake, nilipoona ya kwamba amebebwa, mimi sikuweza kupita, mimi nikarudi nyuma na tukajaribu kupiga nduru ili watu wakuja wamsaidie, lakini kwa vile mvua ilikuwa kali hakuna watu waliweza kusikia, kwa hivyo hatukuweza kumsaidia.
Familia 200 kutoka eneo la Gakungu sasa zimekita kambi katika shule ya msingi ya Valley Road ili kujisitiri makali ya mvua.
Mvua ilikuwa kubwa, ilibeba mavitu zetu zote, kila kitu kwa nyumba, yani ikaenda nazo. Sisi tukapata shida kubwa kwa sababu hatukuwa tumepika, hatukuwa tumekula, hatukuwa na place ya kulala.
Kama tumelala kwa maji. Juu hiyo mvua iliendelea mpaka saa 5 hivi saa usiku ndio ikakatakata kidogo, lakini sio vile ilikuja ikaisha kabisa. Kulikuwa na kulala na manyunyu.
Vilevile zaidi ya familia 300 kutoka kijiji cha Ayweyo kaunti ya Kisumu zililala barabarani baada ya majumba yao kugubikwa maji kufuatia mvua iliyonyesha Jumatatu usiku.
Mvua inaanza saa 1, ikifika saa 7 mvua imezidi, imeingia kwa nyumba. Imetoka nje na watoto iko kwa barabara saa hii, sijui mali nataka kuenda saa hii.
Serikali hata ikitupatia chakula, hatuwezi pika chakula kwa maji. Hata ikitupatia malazi, hatuwezi tandika kwa maji tulale. Sasa msaada yenye nilikuwa naomba serikali, kama tingatinga inaweza patikana, ipasue hii maji iende huko kwa mto.
Huku mvua kubwa ikitarajiwa kuendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali, waathiriwa wa mafuriko wanaishi katika madhila kama haya. Kilichosalia ni kuona iwapo serikali itaweka mikakati ya kudumu ili kuwaepushia mafuriko ya mara kwa mara yanayowageuza wakimbizi wa ndani kwa ndani. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.